Musa Masanja Magwesela, askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania na askofu wa Dayosisi ya Geita. Juma hili tumekuwepo hapa Ngurdoto Mountain Lodge Arusha kuwawezesha vijana wa kanisa na kuwajengea uwezo wa masuala ya uongozi. Kitu ambacho tumekiona ni lile ombwe la maandalizi ya viongozi wa kanisa, wa jamii, wa taifa kwa urithi wa baadaye. Na tulipoona ombo hilo, vijana wenyewe waliona ni vizuri tangu tulipoweka mpango wetu mkakati 2019 hadi 2024 wawe na makongamano au sehemu ambazo zitawajengea uwezo wa uongozi.
Kanisa lina wajibu wa kutengeneza viongozi kama ambavyo lilifanya wakati wa kutafuta ukombozi. Vivyo hivyo hata sasa hatutafuti ukombozi, lakini kutengeneza vijana, grooming leaders of today and tomorrow, ambao pia wana hofu ya Mungu, ambao pia hawatafanya udhalimu, hawatafanya maovu kama tuliyoyaona na tuliyoyasikia, tuliyoyasoma kwenye historia.
Tukagundua tatizo kubwa, yamkini tunawapa watu madaraka, wanapewa watu nafasi ambao hawakuandaliwa vyema. Tukaona tupate mahali pa kuanzia, na summit hii imekuwa ni sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo tunategemea summit hii itatengeneza viongozi wazuri watakao kwenda kuwa chachu ya mabadiliko kwenye jamii, kwenye kanisa na kwa nchi. Maana tunategemea hata viongozi wa nchi watatoka miongoni mwa Wakristo.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa uongozi na utawala bora katika kanisa, idara ya vijana Dayosisi ya Pwani imeandaa kongamano la AICT Youth Leadership Summit lenye kauli mbiu isemayo Building Leaders for Change for Sustainable Leadership of the Church and the Nation, kwa ajili ya kuwakusanya vijana.